Kimchezo kwa kiutaalamu, unatakiwa kocha wetu wa timu ya taifa anachotakiwa angalie kulikuwa kuna mapungufu gani ambayo yalijitokeza katika mechi zilizopita mpaka wakafikia hatua ya kufungwa. Sasa je, wanaweza kuyarekebisha yale mapungufu na kuweza kuyafanyia kazi na hatimaye katika mechi hii ya kirafiki wakapata ushindi. Ushanielewa eh? Hicho ndio kitu cha msingi sana. Lakini ukisema kwamba tuwachukulie Uganda tu ovyo ovyo, Uganda ni wazuri, wana wachezaji ambao wana uzoefu, lakini pia wana wachezaji ambao yani wamelelewa katika misingi ya football. Kwa hiyo kimsingi kwamba ni kipimo tosha sasa kwa timu yetu na pamoja na kocha wetu wa timu ya taifa ajipime kulinganisha kwamba je, aina yake ya wachezaji walionao wanaweza wakamsaidia. Unaona bwana eh, ni kipimo tosha kwenye hiyo mechi inayokuja.
Sawa, tumeona kwenye uchaguzi wa kikosi kuna baadhi ya majina maarufu au majina makubwa ya Simba na Yanga wameweza kuondolewa, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia mfungaji bora wa msimu uliopita wa ligi George Mpole hakujumuishwa kwenye kikosi. Hii inajenga tafsiri gani kuelekea kwenye msimu huu wa mashindano ya kimataifa hususan ya kalenda ya FIFA?
Yaani kocha wetu au benchi la ufundi limegundua madhaifu ya wachezaji wetu. Madhaifu hasa Tshabalala ni mchezaji wangu mimi wa Simba, lakini Tshabalala kashachoka. Tshabalala ana muda wake wa kucheza mpira. Akiamua siku acheze mpira anacheza mpira, akiamua siku alibolonga analibolonga. Tshabalala huyo. Mwamnyeto ndo wale wale. Si umeelewa sijui. Kwa hiyo viongozi wetu wa timu ya taifa wameshaona kwamba hawa walitukosti katika mechi iliyopita. Kwa nini hawaite tena? Wakati tuna wachezaji wengi tu ambao wana kaliba kama ile ile. Kwa hiyo ina maana sasa kilichofanyika, wamechukuliwa wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kufanya kazi kama waliokuwa wanafanya kazi wakina Mwamnyeto na Tshabalala au zaidi ya hapo. Kwa hiyo ina maana tuache wakina Tshabalala, tuangalie vijana wengine ambao wana uwezo mkubwa. Wapo watu kibao na vipaji Tanzania kuliko hata wakina Tshabalala. Kwa hiyo hilo nadhani kocha ameliona kwamba kulikuwa kuna tatizo eneo fulani, kwa sababu wanafanya mabadiliko ili angalie timu yake sasa, hao wachezaji aliowaita watampa faida gani katika mechi hiyo.
Tumeona Kim Poulsen akaweza kuondolewa kwa mchezo ambao tumefungwa, akaja Janza naye tumepigwa tena na Uganda. Janza mchezo wake wa pili sasa akiwa na Taifa Stars dhidi ya Uganda. Hii ni kama pressure kwake kuonesha ni jinsi gani anaweza kuibadili Taifa Stars kuwa kwenye ushindani zaidi.
Unajua unapopewa majukumu ya kuitrain timu ya taifa sio jambo la mara moja tu, kwa sababu tayari ile timu ishakuwa na misingi huko nyuma na hiyo misingi imetengenezwa na kocha aliondoka. Kwa hiyo sasa kuibadilisha kwake yani moja kwa moja tu ghafla tu hivi huwezi. Kwa hiyo lazima unaibadilisha kwa taratibu taratibu. Ndio kama hivyo, kuna baadhi ya wachezaji wametolewa, wameingizwa wapya, wanapimwa katika baadhi ya mechi. Naona baada ya kuangaliwa wanaweza wakatusaidia wapi, wakatusaidia wapi, wakatufanya hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tutakuja kupata timu nzuri tu ya Tanzania, baada mambo mengi mengine yataendelea mbele vizuri tu.
Sasa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama sasa hizi.
Mimi bwana, neno langu la mwisho, kwanza tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo katika michuano ya kimataifa, tusiangalie Usimba na Uyanga. Zile habari za kwenda kupokea wachezaji, kupokea timu ngeni kutoka nje huko uwanja wa ndege, zile habari tuziache. Sasa hivi unaposikia Yanga au unaposikia Simba inaenda kutengeneza, inaweza kucheza nje au inacheza na mtu wa nje hapa, sifa haiendi kwa wale watu wa nje. Sifa inakuja kwa Watanzania. Sawa, Yanga inapoenda kucheza na watu wa nje, sifa haiwezi kwenda kwa watu wa nje, sifa inaenda kwa Watanzania. Wala haiwezi kwenda kwa mtu mwingine. Sasa sisi Watanzania lazima tubaki na uzalendo wa nchi yetu. Kwa tuache masuala ya Usimba na Uyanga katika michuano ya kimataifa. Tuangalie utaifa kwanza, tuangalie rekodi za kimataifa, tunafanyaje sisi kama Watanzania. Umeona Simba wamefanya vizuri. Unaona leo tumepeleka timu 4. Sio jambo dogo. Kuna nchi kubwa hapa katika Afrika hii hawajapeleka timu 4. Lakini Tanzania imepeleka timu 4. Wewe uone kwamba ni jambo kubwa hilo. Kwa hiyo kama tukiwa serious katika mambo haya ya mpira, tukiondoa ile longolongo, basi mimi naamini kabisa tutakuwa stronger na maisha yetu mazuri ya mpira yatakuwa mazuri sana.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited, apply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.